Ni ushauri tu, usipuuzie haya mambo 12 kwenye mahusiano. Ninakukaribisha katika YouTube channel yetu ya Fahari Media. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii ama ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Imetayarishwa na Mfalme On Fitness na ninayekuwasilishia ninaitwa Francisco Masangwa. Mambo haya 12 hupaswi kuyapuuzia kwenye mahusiano. Jambo la kwanza, usifungue biashara kwa jina la mwanamke. Jambo la pili, usimsomeshe mwanamke ili uje umuoe. Jambo la tatu, usimpeleke mwanamke jeuri nje ya nchi. Jambo la nne, usijipe majukumu ya baba kwenye uchumba. Jambo la tano, wanawake ni waaminifu kwa hisia zao na si kwa kujitoa kwako. Jambo la sita, mwanamke anaweza kuamka na akasema tuachane na dunia ikamsikiliza. Jambo la saba, mwanamke akikusaliti hata ukihisi tu achana naye. Jambo la nane, watoto wako ndio soulmate wako na sio mwanamke. Jambo la tisa, ukichagua mke wa kuoa umechagua hatima yako. Jambo la 10, kama mwanamke hana interest na wewe achana naye. Jambo la 11, akijibu meseji yako kwa neno moja na kushauri muache kabla hajakuacha. Jambo la 12, mwanamke akikulazimisha umhudumie kwa sababu ni mchumba wake, achana naye. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.